Baada ya kumaliza kunipiga akaenda kuchukua sindano, uzi, akaja akaanza kunishona.
Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Janet amefikishwa katika mahakama ya mwanzo ya Emaoi iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha kwa tuhuma za kumshambulia binti anayefahamika Juliana Michael sehemu mbalimbali za mwili wake kwa madai ya kwamba amekuwa akimuibia vitu mbalimbali ikiwemo bangili.
Na shule ni ya kwetu, tuna uwezo wa kukaa mahali popote.
Awali ilitokea hali ya taharuki baada ya wananchi wanaoishi katika mtaa wa Emaoi kumchukua mwanamke huyo na kumpeleka katika kituo cha polisi kutokana na tuhuma za kumpiga mtoto huyo, ambapo baada ya kufikishwa mahakamani, mahakama iliamuru mtoto huyo akakae kwa jirani wakati ikisubiriwa kesi hiyo kuja kutajwa tena Februari 16 mwaka 2026.
Jina naitwa Juliana Mikaeli. Wakati jana usiku dada aliniuliza kuhusu bangili yake. Sasa mimi bangili nikamwambia bangili mimi sijachukua, yeye alilazimisha kwamba mimi nimechukua bangili. Akasema nikaitafute ndani. Wakati nimeenda kuitafuta ndani sikuipata, nikaja nikamwambia bangili sijaipata. Amesema hivi, kama hujaipata hiyo bangili nitakupiga nayo na kiti kichwani. Hauna kitu chochote nikipata nitakupiga nacho. Wakati alivyotoka nje akaenda kuchukua kamba, akanifunga mikononi na miguuni. Akaenda kuchukua mwiko akaanza kupiga, akaja sebuleni akaanza kunipiga nalo mikononi, miguuni, kwenye macho, kokote tu pale alinipiga nayo. Alitumia sindano na kamba. Kuna kamba nyingine ni nene hivi, sio nyembamba sana. Baada ya kumaliza kunipiga akaenda kuchukua sindano, uzi, akaja akaanza kunishona. Ameniumiza kwenye vidole katikati ya mkono na mgongoni, kwenye mapaja na usoni. Na miaka 16.
Kwa majina yangu naitwa Lina Pendaeli, jina maarufu naitwa Mama Loeo. Tumekuja mahakamani kwa swala la mtoto wa kike wa miaka 16 alikuwa anafanya kazi nyumba ya jirani. Ni asubuhi saa 2, majira ya saa 2 asubuhi siku ya Jumanne ya tarehe 10, alikuja kuchota maji nyumba ya jirani. Kumwangalia mtoto usoni amejeruhika. Tukamuuliza umefanyaje? Akasema dada amenipiga. Kwa nini? Akasema amepoteza bangili, ameniuliza bangili, bangili kakosekana ndani. Tukamwambia sema ukweli tuweze kukusaidia. Akasema ukweli ni bangili ndio imepotea ndani. Nikachukua jukumu la kumchukua paka kwa bosi wake, nikaenda nikaongea na huyo dada, nikamuuliza kwa nini umemwadhibu mtoto? Akasema amepoteza bangili yangu, anapoteza vitu ndani. Tukamuuliza bangili ni shilingi ngapi ambayo unamwadhibu mtoto kiasi hichi? Akasema ni shilingi 2000. Tukamwambia sasa kwa hili swala ulilolifanya hivi hatuwezi kunyamaza, lazima tukufikishe kwenye vyombo vya sheria. Akawa anaomba msamaha. Alivyokuwa anaomba msamaha, nikatoka na mtoto getini, nikachukua pikipiki nikampeleka mtoto polisi. Tukafika polisi tukatoa maelezo, mtuhumiwa akawekwa chini ya ulinzi, tukapewa PF3 kwenda hospitali ya Olorien iliyoko maeneo ya Balibali, mtoto akatibiwa pale. Tukatoka tukarudi polisi na PF3 akachukuliwa kuletwa mahakamani. Amemshona na uzi kwenye kidole chake mkono wa kushoto. Tulipompeleka hospitali walisema sio uzi wa viatu, ni uzi unaotumika hospitali lakini sio wa kushonea mkono.
Kwa hiyo mwenyewe
amempiga na mwiko, naona akampasua mtoto mkono.
Tumemchukua sisi tukampeleka polisi na tukasema sisi hatuwezi kumwadhibu kwa sababu tunajua kuna kimbilio ambayo polisi tunajua kwamba ni wanatetea wananchi na tunajua kwamba wanatetea na watu wao ndio yani inatakiwa wahalifu wapeleke. Lakini cha yani nani wakina mama tunachoumia zaidi, tumechukua kweli hatua tukampeleka polisi, na polisi kule sio amekuja mahakamani, amewekewa mzamana, bado ndani hawataki kumtoa. Aliyojumuika kumwekea mzamana ndio huyo huyo ambaye sio anasema sio ni mjumbe wa balozi, ndio huyo huyo ambaye angetakiwa yeye ndo awe kwenye serikali huku ya kwetu ya huku mtaani, ndio huyo huyo amejumuika, ndo amemweka mzamana na ndo amemfunika na kanga na ndo alikuwa anamuokoa hapa kumuondoa.